Bulletins. But let's take you to more details what happened during the day where the split within the ODM party played out during the ODM at 20 celebrations. The supremacy battles have displayed an alleged plot to kick out some members within the party who claim of being targeted for supporting the broad-based government. Mining Cabinet Secretary Hassan Joho threatened to dismantle the party if he will be edged out of ODM. Sentiments that have received heavy criticism from some leaders within the party. Kevin Mutai also reports that the rift is widening, fueled by claims of self-interest and mismanagement of the broad-based relationship between the government and the two-decade-old party.
Nasema mimi ni mmoja wenu.
The ODM at 20 celebrations was held at the Mama Ngina waterfront in Mombasa, a platform that created a storm of political jabs and threats.
Msifikirie mtatutoa chambo, sisi wengine damu yetu ni moto.
Mining Cabinet Secretary Hassan Joho now claims that there's a plot to kick him out of the party, displaying a looming split that is now rocking the Orange House from within.
Mkinifukuza nitawafukuza, mkinikujia nitawakujia. Kikiharibika kiharibike, kama ni mbaya mbaya, kama ni noma noma. Ama namna gani? Na ama namna gani? Hatuwezi kuwa sacrificial lamb. Huwezi kututumia unavyotaka alafu tutupe.
If ourselves we are confused, let us not bring that confusion to the ODM people. That is the position. Otherwise, kila mtu atakuwa na kipande chake cha ODM.
I want to assure you today, ODM will remain one single, strong, distinct political party. Na kama iko mtu amechoka na ODM, asituletee story, yeye aende pole pole.
Mtu yoyote asiseme kwamba chama kitasambaratika. Wewe ukitaka kusambaratisha chama, tutakusambaratisha wewe mwenyewe.
A section of leaders from the coast came to Joho's defense, stating that he is the regional kingpin whose political opinions should be respected, demanding nothing less than him being on the decision-making table regarding the future of the party.
Lazima Hassan Ali Joho aweze kuheshimika. Yule atakayemheshimu Hassan Joho na sisi tutamheshimu, ambaye atamchezea na sisi pia hatuna haja naye.
Sisi kama wapwani hatujawahi kumwacha baba hata siku moja. Miaka 20 yote tumekuwa kwenye chungwa.
Iwapo kwamba ODM itaenda kama chama 2027, tunataka Ali Hassan Joho awe pale.
Chama kiko na structures, lazima structures zifuatwe, si kila mtu kusimama kuongea yale anayotaka.
The political hate caused some discomfort, forcing some of those in the VIP section to walk out from the gathering.
Pamoja na hata wale watu walikuwa kwa opposition.
Amid chants against the leaders who called on the ODM party to work with the government.
Ni wakati mwafaka kukaa kwenye meza na rais wa taifa hili Daktari William Ruto. Washindwe, washindwe.
The bone of contention is the broad-based arrangement with the Kenya Kwanza administration.
Na kama chama tuko na msimamo, na kama chama tumeamua jambo moja. Tumesema ya kwamba baba alituacha katika ile broad-based government.
Lazima wanachama wa ODM wafanye kazi na Wakenya wengine ili tusongeshe nchi mbele.
Mimi nataka kuambia wana ODM ya kwamba Raila Amolo Odinga alituacha kwa broad based, na sisi kama viongozi hatutasaliti msimamo wa Raila Amolo Odinga. Tuko kwa broad based kwa sababu hapo ndio baba alituacha. Mwisho, nataka kuhakikishia wana ODM ya kwamba mimi kama mwenyekiti wa chama cha ODM Kakamega na pia mwenyekiti wa all the 47 chairman, ODM kiko chama ambacho ni imara.
Na tulisema mambo ya 27 tutakuja pamoja tuongee kama viongozi. We persuade each other.
Na nataka kuhakikishia Raila Amolo Odinga mahali popote yupo sahihi. Baba, siku ya leo gharama ya maisha ikienda juu, tutaenda maandamano.
Wapende wasipende.
Weighing on the subject, Winnie Odinga, the daughter of the late former Prime Minister Raila Odinga, casted her doubts on those managing the relationship between ODM and UDA, calling for a national delegates conference to engage members of the party so as to nominate an individual to lead the outfit ahead of the 2027 general election.
When it came to the matter of this broad-based government, the people of ODM entrusted one person with the management of that relationship. And that person was Baba Raila Amolo Odinga. That relationship is complicated. And therefore, we are looking and we are wondering, those that are taking it upon themselves to manage it now, are they capable of managing that relationship?
You attack Winnie Odinga, you attack Millie Odhiambo na wamama wa ODM.
Mimi ninajua hakuna hata siku moja Oburu Oginga amewahi kusaliti ndugu yake Oburu Raila Amolo Odinga.
Baba alikuwa anashikilia kama maadili yake. Alikuwa anasema chama hiki ni chama cha wananchi, tusiwache wananchi nyuma katika uamuzi wowote ambao tutafanya.
The ODM party continues to dominate the country's political landscape, but the ongoing supremacy battles remains a threat to the future of the party as well as the vision and the legacy of the late former Prime Minister Raila Amolo Odinga. Kevin Mutai, NTV from Mombasa County.